Karibu popote pale ambako upo na unaungana nami hivi sasa, zikiwa ni taarifa za kimichezo ndizo zinazochukua nafasi hivi sasa, na kikubwa tukitazama mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF Confederation Cup, ambako kwa kiasi kikubwa Simba ni wawakilishi pekee kutoka Tanzania na Afrika Mashariki, ambako wanatoka Tanzania wakiwakilisha kwenye michuano hiyo wakiwa kwenye kundi D dhidi ya RS Berkane wakiwa na ASEC Mimosas, lakini wako na Gendarmerie National kwenye kundi D, na hivyo Simba amefanikiwa kupata alama tatu kunako dimba la Benjamin Mkapa, magoli ambayo yamewekwa kambani matatu na Pape Ousmane Sakho ambaye aliumia na kutoka, lakini mchezaji mwingine aliyeweka kambani ni Peter Banda pamoja na Shomari Kapombe alifunga kwa penati, mkwaju wa penati mara baada ya goalkeeper wa timu hiyo ya ASEC Mimosas kuweza kumshika Yusuf Mhilu kunako box. Lakini mambo 10 ambayo ameona Ally Kamwe, mchambuzi wa soka, ameandika mambo 10. Simba ya kimataifa nguvu moja, the slogan says, ile ndio faida ya kitu kinachoitwa uzoefu kwenye soka. Kwa nini? Jambo la pili, kwenye hii miaka mitano ya CAF Simba wamekutana na situation nyingi kiwanjani, zimewajenga sana kisaikolojia kucontrol pressure zao na kubaki mchezoni pindi mambo yanapokwenda tofauti. Ndio faida ya kubwa inayowapata mbele ya ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast. Lakini jambo la tatu, muundo wa timu zote mbili ulifanana walipokuwa na mpira, wote walijenga mashambulizi kutokea chini, lakini walipishana walipokosa mpira kivipi. ASEC Mimosas katika jambo la nne, kufanya pressing kwenye mstari wa kati mid block, huku Simba wakipress kwenye mstari wa juu high press. Kiufundi backline ya ASEC Mimosas haikuwa comfortable na mpira. Pressing ya Simba ilianza kuonyesha kufanikiwa since dakika 15, na ni kwa nini ilifanya kazi zaidi ya kipindi cha pili mwishoni. Mosi, ukitazama kutoka kwa Sakho Pape Ousmane, Simba wakapoteza pressing machine ambako yeye alitoka ama kutoka kwake. Moja pili, baada ya bao timu ikaonekana kucheza kwa tahadhari sana. Hii ikawapa nafasi ya ASEC Mimosas kucheza kirahisi kutokea chini. Sub za thamani zile za Mhilu na Boko, pressing ikaongezeka kwenye high line. Jambo la sita, kama kuna homework Pablo anatakiwa kuifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi ni kuwapa darasa viungo wake wawili wa chini. Nini wanatakiwa kufanya timu inapokosa mpira? Bado Mkude na Kanoute hawana linki nzuri katika makati yao, ukitazama namna ambavyo wamekuwa wakipishana. Lakini jambo la saba, Kapombe, what a performance. Inahitaji mchezaji mwenye moyo mkubwa kuichukua ile penalti itakayorejesha timu mchezoni. Ni mtego utawashinda mastaa wengi duniani. Lakini jambo la nane, Sakho, what a goal. Kwa vimo vya mabeki wa ASEC Mimosas inahitaji ubongo wa haraka kupiga hesabu za nini anatakiwa kufanya wakati wa mpira ukiwa hewani. Aliondoka uwanjani muda ambao mechi ilimhitaji zaidi. Hili ni moja kati ya pigo kubwa ambalo alipata Simba katika kipindi hicho ambacho yeye alikuwa akitoka. Lakini jambo la tisa, mechi nyingine nzuri kwa Henock Inonga Baka, alimweka Karim Kanoute kwenye mfuko wake na akamfanya atakavyo. Lile ni kosa ambalo Onyango hahitaji vikao kulijutia. Kwa ubora uzoefu wake anajua adhabu inayokuja unapoleta uzembe wa aina ile. Jambo la 10, nice job Mzamiru Yasin Bwale anahitaji kuimprove zaidi, and Banda bao zuri, nafikiri alihitaji zaidi kuboost confidence yake. Next time zile chance haitaki kuzichezea namna ile. Ukiendelea hivi sio kulalamika tu, wataandamana kabisa. Haya ni mambo ambayo ameandika Ally Kamwe kupitia kwenye mambo 10, ambayo hii imekuwa ni desturi yake, na kwa mara nyingine tena niseme akiandika ama akiweza kuyaweka bayana mambo 10 mara baada ya kumalizika kwa dakika 90 kwa upande wa Simba Sports Club ambao wanafanikiwa kuweza kusonga mbele na alama zao tatu, huku pia wakitengeneza gepu jingine katika michezo mingine. Kiujumla kwa dakika zote 90 Simba Sports Club walitengeneza nafasi nzuri zaidi ya kushinda hii match zaidi ya ASEC Mimosas. Magoli matatu yanaweza yasikupe hadithi nzima, inawezekana hata ingekuwa si chini ya magoli matano. Timu zote mbili zilianza kwa kutumia 4-2-3-1, tofauti ulikuwa ni kwenye kushambulia na kuzuia. Wanatumia shape gani zote mbili kwenye kushambulia na kuzuia? Simba walitumia shape ile ile, lakini ASEC Mimosas walitumia 4-2-3-1 kwenye kushambulia na 4-4-4-2 kwenye kuzuia. Washambuliaji wao wawili pembeni, Inonga na mbele ya Inonga pamoja na Onyango, huku katikati wakiwa Watatu kwa wanne, lakini ilikuwa rahisi kwa Simba kutoka nyuma kwa sababu ASEC waliacha space kubwa baina ya mstari wao wa ushambuliaji kiungo, kiasi kwamba Mkude na Kanouté walikuwa huru sana kupokea pasi na kugeuka. Walichofanya vizuri ASEC baada ya hapo ni kuwanyima Simba kupitia katikati uwanja ambako viungo wawili wakati walikuwa imara kimwili na kiufundi. Baada ya kuumia kwa Sakho ni kama vile Simba walikuwa na shape ya 4-3-3 zaidi, maana Mzamiru hakuwa anasogea zaidi juu kwenye namba 10 kuwa karibu sana na Kagere, bali alikuwa karibu sana na Kanouté na Mkude. Alisababisha nini hasi kwa Simba? ASEC walianza kuwa huru sana wakiwa na mpira, viungo watatu wa Simba walikuwa wanachelewa kufika kwenye matukio. Nafikiri nafuu ya Simba ni ASEC Mimosas hawakutumia fursa hiyo ya kupeleka idadi kubwa ya wachezaji mbele, labda kichwani wakiwa na wazo la kuondoka na sare, lakini mpira huu una mawazo mengi sana. Nafikiri mtazamo wangu unaweza kuwa mchezaji bora uwanjani hata ukicheza dakika chache. Kapteni John Raphael Bocco akabadilisha mchezo, kubadilisha pointi moja kuwa tatu. Mabeki wa ASEC Mimosas walikosa majibu sahihi dhidi yake. Mhilu kama alikuwa anataka nafasi basi hajatia doa dakika alizocheza. Aziz namba 10 wa ASEC Mimosas, kuna mchezaji mzuri sana mule, endapo akiachiwa sana nafasi za muda kwenye mpira, mpe credit Aziz, sio Inonga kushindwa kuzuia. Kama kuna VAR Simba wangeweza kupata penalti kabla hata ya ile ya dhidi ya Mhilu. What a goal from Sakho, hot full time. Simba 3 ASEC Mimosas 1.